Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
قالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أولا نوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Baada ya mukaddima huo na ayatu mutafarriqat, na aya ambazo mtu atashangaa sio mutawaliati. Hizi aya hizi hazikufululiza kwamba mpangilio aya hii kitoka hii inaingia hii. Hizi zimekuwa mutafarriqat nilivyozisoma, kana kwamba usome aya moja Suratul Fatiha, kisha uchukue Tabbat Yada, kisha uchukue Wailuli mfano wake. Kwa sababu nimesoma aya Suratu Tauba, nikatoka nikasoma Suratu Yunus, Nahli, Isra. Yule hafidh nafikiri alipata tabu kidogo, hizi aya zikoje? Hii ni aya za shifa ambazo ulama wa ruqya wameziweka, wameziteua. Hizi ni aya za shifa. Ina maana aya hizi kwa mwenye maswaibu yake kutafuta uponyaji itakiwa zisomewe kwa tikrara, kwa mara nyingi zirudiwe rudiwe juu yake mwenye shida ya uponyaji, japo Qur'ani huwa haizingatiwi tafsiri yake kwamba ndo tayari inapoza. Qur'ani yote ni shifa, hukumu yake. Hata usome Tabbat yada abi lahabin wa tabba, iliyokuja kumlaani na kumwapiza na kumhakikishia moto ami yake Bwana Mtume Muhammad paliposema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hata usome hiyo pia vivyo hivyo ni shifa, haizingatiwi tafsiri yake. Suratul Fatiha shifa likulli da. Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote, lakini hamna hata aya moja ambayo imezungumzia tiba. Kwa Qur'ani mara nyingine haitizamwi maana yake, lakini kwa juhudi za wanawazuoni pia wakachukua pia ile maana yake, na mara nyingi wanasibu kwa sababu ni wanavyuoni. Kwa hiyo zikuwa ayatu mutafarriqat. Nini muradi wa kusoma aya hizi? Kwa sababu leo nataka nizungumzie jambo la shifa. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa aya hizi insha Allah liswibu. Jitihada za kibinadamu zimefanyika, research mbalimbali, tafiti mbalimbali zimefanyika. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu palipobakia sasa amalize mwenyewe kwa ujuzi wake, atilie shifa jambo tutakalozungumza. Tuliele Sasa nikaona leo sasa niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu, nyoyo zingativu, sitokuangusheni as my usual insha Allah. Kama kawaida yenu, naomba niingie hatua baada ya hatua. Sasa leo nimekuja kuleta hiyo habari hiyo, lile tunda la mwegea si nilishawahi kusema, nasema wala dina liman ahdala, hana dini yasokuwa na ahadi, yasokuwa na promise. Tulisema nitakuja kuelezea. Sasa leo nitalielezea, lakini nitakavyolielezea nitatumia utafikiri ni ulama ubalagha. Katika somo la balagha, wanawazuoni wa balagha ukiwaomba kitu au ukiwauliza kitu wanakupa na kile ambacho pia hujaomba. Na leo nitaongezea si ule mwegea peke yake, nitaongezea na baadhi ya vitu kadhaa wa kadhaa. Sasa leo inshallah rasmi nitazungumzia kuhusiana na hili tatizo la maumbile kuwa madogo. Hili tatizo la maumbile kuwa madogo kidogo leo nitayazungumzia kwa lugha tatanishi, lakini ni lugha maarufu. Maumbile yanayotakiwa wanaita dushele na maumbile yasiotakiwa wanaita kibamia. Sio lugha nzuri sana, dushele na kibamia. Haya yanafaa kwanza kuyashughulikia, ni sawa? Manake kubadilisha maumbile haifai, kubadilisha maumbile haifai. Sasa tusikilizane vizuri ndugu zangu wapenzi. Miongoni mwa majambo ambayo ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana baada ya ibada ya ndoa, ni watu pande zote mbili afya zao kuruhusu kujamiana tena kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa wanaume kuto kusimama sawa sawa, na matatizo ya wanaume yapo karibia 33. Inshallah nitataja kwa uchache biijaz. Matatizo ya ndani yapo karibia 30 na, lakini nitataja biijaz kwa mukhtasar, kwa uchache kabisa. Lakini utaje matatizo alafu faida yake, lazima mtu umwelekeze namna ya kuondosha matatizo. Kisheria ya kidini, sharia ya kidini, watu wakishaoana, mwanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, vijana ni mimi na wewe na yule, man istata minkumul ba'ata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, hii baata, wengine wakasema uwezo wa mali, nafaka, kutoa, lakini wengine wakasema baata, uwezo wa nguvu za kumtosha nani? Kumtosha mke wako. Huo ndo hasa umependelewa. Ukiona uwezo huu upo, falyatazawaj, basi oa. Bilaks, kinyume chake, huo uwezo haupo, unapata madhambi kuoa, kwa sababu unaweza ukamfikisha mwanamke hatua si nzuri, akabaka mwanamke. Sababu hii historia wa mwanzo kubaka ni mwanamke Sayyida Zulaikha alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ya Nabii Allah Yusuf alitaka kubakwa, mraatul azizi turawidu fataha an nafsi. Angalia, mke wa mheshimiwa alimtaka kijana hivi hivi, tena wakazi, mke wa bosi, kwa sababu alikuwa na ghariza, matamanio. Alimwita Yusuf, waghallaqatil abwaba waqalat hayta lak. Haya maneno Allah kamkoti Sayyida Zulaikha, qalat hayta lak. Angalia kwanza ubakaji mbaya, yani ubakaji kuliko hata wa mwanaume. Advertisement kwanza, waghallaqatil abwab, sio waghalaqat, waghallaqat, yani mlango zaidi ya mmoja, geti la kwanza, geti la pili, wanaambia hata pale kwenye tundu la msumari pale basi pametiwa bigii pale pasionekane, mtu ana shughuli yake. Akafunga milango, akavaa khafaf night dress, kisha akamwita Nabii Allah Yusuf kwa sauti ya mapozi, haitalak, sasa mimi nipo, unasemaje?
Unasema niko kwa ajili yako. Qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusufu akaluka viunga, asema ma'adha Allah, ana maktubu minas samaa wa minan nabiyyin, mimi mbinguni nimeandikwa miongoni mwa mitume. Ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mumeo kaniweka nyumba ya kifalme, alafu leo nimfanye mambo kama haya, mimi siwezi. Mama asema utaweza. Vurugu ilikuwa kubwa. Wewe ufikiri baba kama Yusufu mpaka kamchania kanzu yake. Hayo maneno anayasema Allah. Yani mwanamke ataka kubaka, hamna jinsi. Ubakaji huo, sione tu wanaume ndo wanabaka. Sasa huyu mkeo mara nyingi yupo maskini mwanamke, wala hatumtuhumu. Alisema shekhe, basi tutayazungumza mbeleni, yanakuja, tusiwe na haraka kwanza, yanakuja. Kwa hiyo wanawake kwa kweli mara nyingi sana utakuta kuna baadhi ya watu haishi kuumwa, hasa wanawake, lakini tokea apate mume unakuta huyu anaacha kuumwa. Kwa hiyo mwanaume hasatan lazima amtoshe mke wake. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinasababisha sasa maumbile ya kina baba kuwa madogo. Kuna maumbile ambayo inafaa kuyatibia kwa sharia. Mtu akiwa na tatizo la dhufu aljinsia, udhaifu wa nguvu za kiume, hata Amir al-Mu'minin Umar anasema mtu kama akaoa mke wake ikatokea bahati mbaya akawa hafanyi kazi, basi apewe distance mwaka mzima afanyiwe matibabu, kwa sababu haya ni maradhi kama maradhi mengine. Afanyiwe matibabu, si kwamba ni haramu mtu kuishughulikia afya yake katika jambo hilo, afanyiwe matibabu. Na mara nyingine alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamjalia, mara nyingine Mwenyezi Mungu akamjalia afanyiwe matibabu mwaka mzima. Sasa upande wa pili, kuna baadhi, si kwamba tunarefusha maumbile tu kwamba kama kubadilisha maumbile mtu, mfano sijui nywele zile zote ni makosa, ni haramu, mtu mweupe kumfanya mweusi, lakini kiungo cha uzazi kukifanya kiwe na distance nzuri, maana ziko ashiakumsi matusi, zipo aqwam awam za au saizi zake nchi 6 kwenda 7 ni wastani mzuri kweli kweli, japokuwa hili si tatizo, mara nyingine ni maumbile, lakini kuna baadhi ya vitu vinasababisha hali hizo kunywea na kuwa ndogo na kusinyaa. Sasa hizi hali hizi ni ruhusa sisi tukazitibu. Kwa hiyo nikupe baadhi ya sababu zinazosababisha mtu kuwa na maumbile madogo sana, ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Sababu ya mwanzo ambayo ni sababu ya laana, na wallahi ukiwachukua wanaume 10 ukiona ambaye hajapitia katika mlango huo, labda mmoja au pasiwepo, kila mmoja kaingia kundi hilo, na kila anayesikiliza ni shahidi, na hili ndio limemtesa. Kinachosababisha kisayansi, watu wamekubaliana, kinachosababisha maumbile kuwa madogo ni kitendo cha al-istimna' bimubasharatin, ni kitendo cha masturbation, ni kitendo cha kujichua mtu muda mrefu, kwa sababu alikuwa maskini boarding. Na haya yote ni magonjwa ya kukosa imani. Masturbation mara zote narudia, ina hasara 70, na inshallah siku moja nitakuja kuzielezea. Masturbation inaleta mpaka umaskini, Sheikh. Naam. Kwa sababu ukifanya masturbation kwanza kuacha tena uwezi, itokee rehema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna baadhi ya watu walivyolaanika vibaya, wallahi ameoa na anafanya mchezo huo mchafu. Mchezo huo mchafu anaofanya. Lazima maskini watu wangekuwa wanajua hasara inayopatikana katika jambo hili, kwa sababu masturbation wanasema ikisimama maumbile ya mwanaume akiwa ipo katika hamaki sasa, testosterone zake zimesimama, huwa mwanaume akili yake inapungua mpaka sperms zake zitoke. Sasa huwa anatumia power, wallahi ile nguvu anaotumia haioni, mpaka mkono unachoka. Mkono wenye nguvu, mkono ambao unaweza ukamvunja mtu, unaweza ukapiga panchi ukaua mtu, ukamnyonga mtu, ukamzuia mtu, afande akikukamata utoki.
Vijana amepiga roba kama ya mbao. Sasa mkono na nguvu zote, basi mtu anajichua kupitia mkono mpaka unakuta mikono imelegea taabani kweli kweli. Nakutana na vijana wanalalamikia sana, wafanya uchafu mtu mpaka mikono inaota matege kwa laana kama hizi. Mtu anafanya vitu kama hivi, maskini ya Mungu. Sasa unakuta namna anavyojipa mtihani mkubwa mpaka kiungo chake kinapasuka, kinatoka damu, anatafuta dawa aweke. Mpaka mtu tena hawezi tena kuvaa sawasawa suruali, ana maumivu makali, amepasuka. Na hali hiyo hiyo ile feeling kimjia tena, anaenda tena kufanya tena, anaugulia, anapata madhara. Sasa madhara yale ya nje ni madogo kuliko madhara anayoyasababishia ndani. Mwisho kabisa unakuta yale habari haifanyi kazi kabisa. Sasa miongoni mwa madhara katika madhara 70 ya masturbation kwa mtu ambaye amejichua kwa muda mrefu, kwanza madhara ya mwanzo, kuacha huwa hawezi. Alafu akili yake inamdanganya, kwa siku mimi nafanya mara tatu mara nne, na mtu anayefanya njia hiyo kweli anatumia muda mrefu. Siku nikimpata mke naweza hata nkaua, kumbe maskini hawezi jambo tena, kwa sababu feeling, fikra amechange. Maanake ubongo upo kama mtoto, yani ubongo ulivyo upo kama mtoto mdogo. Ubongo ukiukaririsha, ukimwambia yule pale, ya mtoto mdogo ukimkaririsha fulani ni mjomba wako, msalimie, mtoto akubali, kwa sababu hajai kumuona. Nakwambia msalimie kila siku, mwisho unamkuta mtoto anaanza kumsalimia. Sasa wewe umejifungia pahala peke yako toilet, umemwona mwanamke kari yako ndani ya daladala, unamsachi, unamleta mpaka wale sasa ndani pale ulipo huyu, akili inakwambia unanidanganya, huo mkono yule mwanamke watu si ashaondoka zake. Unaiforce, mwisho inazoea. Ikizoea basi ukimuona tu, yani wewe kazi yako kwanza, una mtu wa masturbation haifadhi macho, atafuta nake wazuri, leo nitalala na nani? Yani anaona njia nyepesi, afu anajiliwaza kwanza, sipati ukimwi sitoi pesa, masikini we. Ndio maana akili yake kubwa inawaza wanawake tu. Basi akimwona mwanamke sasa ishazoea, akipeleka huko ndani kwake inamwambia yeye kashafika. Mara nyingine anafanya ukorofi huku huku anataja majina. Ndio maana kuoa mapema ni muhimu. Hakuna njia ya kuepuka haya, ni kuoa tu. Hakuna udarueshi kwa inshallah taoa kwa ajili ya Allah. Hakuna mambo kama unaoa kwa ajili yako. Sasa unakuta akili ishafeli inaelekea kule tu. Siku ukija kuoa huyo mke, akili uirudishe sasa kwamba huyu ni mke, haikubali. Ndo pale watu wengi nakutana maskini na wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu awazidishe umri. Nakutana na kijana mzuri wa Kiislamu, amesoma vizuri, amechelewa kuoa kwa sababu ya kusoma, halafu anaenda kuoa ye mwenyewe mashallah ni bikra, halafu kaenda kuoa mwanamke bikra. Sasa usiku wa hilo jambo ananijia mbio, shekhe, haya unasemaje mwanangu? Ah, bwana mimi sijui ni hofu vipi, mimi nashindwa bwana, lakini kabla sijaoa najiona niko sawa. Leo ni siku ya ngapi huu mwezi tokea tuoane hakufanyiki kitu? Unashindwa. Ambia ni shock tu, ni wasiwasi. Ah, si wasiwasi. Sasa namwambia hebu niambie, njoo, maisha yako ushawahi kufanya jambo hili? Ambia sijawahi kumaasi Mwenyezi Mungu, na rafiki yangu mke wangu hajawahi kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ndio maana sijui. Naambia hujui, hujui ufanye vipi kaifia, aso hivyo nashindwa. Nikamwambia basi kweli hujawahi kufanya hichi kitendo. Mambo yetu mengine yale ya masturbation, hayo she mara nyingi sana. Pia hilo tatizo hilo sasa. Hapo lazima tutafute wale wenzetu wa dhoofu jinsia wale upate ile dawa ya dhoofu jinsia. Kwa hiyo hii masturbation vijana guys, tujitahidini kuiwacha hii, haina usalama na sisi. Tutakosa heshima yetu, tutakosa kuitwa baba vizuri. Kwa hiyo tujitahidini, kila anayenisikia anayefanya kazi magereji huko aepuke uchafu kama huo, na wale ambao hawajawahi kuisikia inafanyika vipi wasikubali kushare stories. Maanake huwezi kufanya hili jambo mpaka ukae katika jobless usikie story kama hizo. Lakini wallahi kama hujawahi kuthubutu, Wewe mwenyewe unajiambia hivi nikifanya ina maana gani kitu kama hicho? Usithubutu hata siku moja, na utakuwa mzuri maisha. Mwenyezi Mungu atustiri katika hilo. Sasa madhara ya mwanzo ya mtu kuwa na maumbile madogo kwanza ni kujichua kwa muda mrefu. Hili linasababisha kabisa maumbile kuwa madogo, kusinyaa, kuingia ndani kabisa. Jambo la pili linalosababisha maumbile kuwa madogo pia kuoga maji baridi mara nyingi. Ile kuoga maji baridi mara kwa mara, hasa watu waliokuwa mikoani, pia inasababisha maumbile yakawa madogo. Lakini jambo la tatu linalosababisha maumbile kuwa madogo, kutojimai, kuto kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Ndio maana ukaambia ile ni ibada adhim, yule ambaye analifanya kwa njia ya sharia, lakini mara kwa mara ye mwenyewe anajishuhudilia kabla ya kuoa na baada ya kuoa. Mtu akioa tu mara Mwenyezi Mungu anamjalia kile kiungo chake. Ndio maana ukaambiwa kuoa ni sakan, ni utulivu, ni utulivu wa akili, ni utulivu wa miili na mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye ana distance nyingi hafanyi tendo la kujimai kwa sababu ya ubize wa kazi. Kwa maana kuna baadhi ya watu wana maisha ya ajabu. Yeye yuko Tanzania, mke wake yuko England. Wanakutana kwa mwaka mara moja hao, na wakikutana ni siku mbili, kila mmoja na maisha yake. Hayo bado si maisha ya sawasawa. Pia inasababisha mtu kuwa na maumbile madogo pia vivyo hivyo. Lakini pia sababu na hivyo sio kupoteza tu, sio kuwa maumbile madogo. Yule mtu ambaye pia hajimai mara kwa mara pia hupoteza uwezo wake, hupoteza pia ufanisi na uwezo wa tendo, sababu hajimai mara kwa mara. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arbaa, tuoe wanawake wanne. Usijidanganye, usijidanganye kabisa. Wewe mwenye mke mmoja eti uko imara kuliko yule ambaye ana wake wanne, hilo alipo. Angalia maumbile ya Uislamu haya. Kwa hiyo usije ukadanganywa mtoto wa kike kwa mume mwenyewe wa mpaka kusubiria, mume mwenyewe wa kugombania, bora nipate mume wangu mmoja. Watu wengi wanaolalamika ana mke mmoja tu. Ndio maana sisi tunawaambia msiogope, ongeza. Maana mtu anasema Sheikh mimi nina mke mmoja lakini habari zake mzito. Aya, niongeze wa pili, ongeza, ongeza. Ukiongeza na mambo mengine Mwenyezi Mungu ataongeza. Hapa kwenye kuongeza hapa nisiongee sana, wanawake wataichukia ikanda bure. Nasema tu kwa mfano haya.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua.